Nataka niwape mwanga, mwanga hamuutaki. Mnataka nini sasa nyinyi jamani eh?
Sisi tunataka mwanga, hatukutaki wewe.
Aya. Sasa kesi za mali za chama, hii gazeti la Nipashe wameweka hiyo habari ukurasa wa mbele. Wanasema kesi za mali za chama, Chadema yamkataa jaji. Maombi hayo ya barua yanatarajiwa kusikilizwa Julai 14, 2025 saa 4 kamili asubuhi mbele ya Jaji Mwanga. Mwanga hautaki. Pande zote mbili zitawasilisha hoja zao kuhusiana na maombi hayo. Sasa Jaji Mwanga ananukuliwa na gazeti la leo la Nipashe Mwanga wa Jamii, anasemaje? Anasema hivi: kama alivyosema wakili na wajibu maombi kwamba kujitoa kwa jaji ni swala la kisheria na maelezo ya kina, kwa hiyo mjiandae kwa hoja na airisha maombi haya hadi Jumatatu kwa ajili ya kusikilizwa. Ananukuliwa Jaji Mwanga kwenye gazeti hilo la Nipashe. Lakini habari picha hapo inaonekana sasa, anaonekana kaimu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika akizungumza na waandishi wa habari nje ya Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam jana kuhusu msimamo wa chama hicho baada ya kesi ya mgawanyo wa mali iliyofunguliwa na aliyekuwa makamu mwenyekiti mstaafu wa chama hicho Zanzibar. Picha hiyo na Imani Nathaniel ipo ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe. Habari hiyo tena inaangaziwa tena na gazeti la Mwananchi ambao wanasema hapa, Chadema rasmi yamkataa Jaji Mwanga kesi ya rasilimali, mwenyewe ajibu. Lakini Chadema Mwananchi ndio wanasema hapa, Mbowe na siku 170 za ukimya. Mbowe alisema anaamua kunyamaza, maana wakiongea hao wastaafu wengi wanaambiwa wastaafu mnaoshwashwa.
Ha!
Mnaoshwashwa.
We.
Sasa ameamua haka.
Akae kimya asiwashwe.
Kwa nini niambiwe naoshwashwa mtu mzima? Sasa Januari 22 mwaka 2025 ndio tarehe ya mwisho ambayo alitangaza kwamba jamani Tundu Lissu ameshinda na mimi naingia kwenye kushughulika na biashara zangu. Ndio siku 170 za ukimya wa Mbowe. Mbowe na kama vile unajua watu wamemwambiaje Mbowe? Uskut.
Ya, nafikiri kuna wakati unatakiwa utumie busara na hekima. Sasa hiki ndo ambacho amekitumia Mbowe. Baada ya kufikia ukomo uongozi wake, akaona isiwe tabu kwa sababu minong'ono ilikuwa ni mingi kuhusiana na watu wawili hawa kabla ya uchaguzi. Kwa akaona hapa sasa, kwa sababu mimi tayari wananzengo wameshanikataa, basi mimi nikae kimya, sababu muungwana ukivuliwa nguo chutama, huna sababu ya kusimama, utaonekana mwehu. Kwa hiyo akaamua kutulia, lakini sasa na ukimya wake pia bado unatia watu mashaka. Siku 170 kimya, husemi chochote. Aliyekuwa makamu wako yuko gerezani, husemi, huendi kumtembelea.
Alienda lakini kumtembelea, alienda mara moja, alienda mara moja.
Alienda mara moja, ndio kawajumbe komani hiyo.
Alienda mara moja tu kumjulia hali.
Kwa hiyo kawajumbe komani kwenda kumwangalia kweli yuko ndani?
Mara moja alienda yeye.
Kweli yuko ndani?
Alienda kaongea naye.
Sawa. Kwa hiyo kawajumbe komani. Nafikiri ni time nyingine tunahitaji busara kama hizo. Ukishaona kuna sehemu kuna mitafaruku, ili usiongeze tatizo, kaa kimya. Lakini
Kwa hiyo ni bora yeye alipoamua kutulia aheshimu.
ya ni bora, kwa sababu angeenda nao pia ingekuwa majanga mengine. Unajua si binadamu, sijui
Sasa watu wanamuuliza, si unaona sasa hivi watu wanamuhitaji.
wanamuulizaje?
Yeye yuko kimya vipi mwenyekiti mstaafu?
Hawamuhitaji. Kama angekuwa anamuhitaji wangemwacha kipindi cha uchaguzi.
Makamu mwenyekiti wako ndo amepeleka chama mahakamani kuhusiana na mgawanyo wa mali. Mwenyekiti mstaafu, kumbuka huyo aliyopeleka chama mahakamani alikuwa makamu mwenyekiti wako.
Mimi nafikiri
Siku 170 unanyamaza vipi Mbowe?
mimi nafikiri
Piga mbweu.
binadamu tusijizime data. Binadamu tusijizime data. Mimi nimesema hapa, mtu mzima akivuliwa nguo uchutama. Sasa tayari walishamvua nguo huyu mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti.
Akirudi tena unaweza kumwambia mwisho labda, oh, mheshimiwa naye amelamba asali umerudi hapa.
Umeona shida hiyo?
Sababu unakuelewa.
Kwa mimi nafikiri ifikie wakati hawa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo waheshimu maamuzi ya mtu kama wao walivyoheshimiwa maamuzi yao ya kutomchagua kurudi tena katika nafasi yake.
Bila kusikiliza wewe. Hey Ndaki.
Sawa. Kwa Mheshimiwa Mbowe kukaa kimya, mimi nafikiri ni maamuzi mazuri na ya busara. Kwa sababu kwa kuongea kwake kunaweza kujenga au kubomoa. Yaani Mbowe namfananisha na mfano mmoja hivi ya Mohamed. Mtu akimchukua kipepeo akamfunga kwenye mikono hivi, akakuuliza huyu kipepeo humu ndani ni mzima au amekufa? Vyovyote utakavyojibu yeye anaweza kushinda. Ukisema huyu kipepeo ni mzima anaweza kuminya akafa akakwambia amekufa. Ukisema amekufa anaweza kumwacha hai na akakwambia yupo hai. Si unanielewa? Kwa hiyo ni bora alivyokaa kimya. Sasa kwenye issue ya wao kumkataa jaji, Ni sawa kabisa, kwa sababu kwa mujibu wa katiba kila mmoja ana haki ya kusikilizwa, si ndio bwana? Na kama ulifuatilia pia hata ile mara ya mwisho jaji anamwambia basi mjipange, hoja ziwepo, kwa sababu kuna utaratibu wa kumkataa jaji. Zipo sababu nyingi nyingi, lakini wakati naangalia hii habari nikapata sababu kubwa tatu. Kwanza ni bias au conflict of interest. Inategemea, huenda wao Chadema wameona kuna namna fulani kama jaji ana upendeleo licha ya kuonyesha waziwazi. Ukiona kuna viashiria hivyo, una haki ya kumkataa jaji huyo, lakini utoe sababu mbadala kabisa, yani ueleze sababu kwa kina. Lakini pia kuna zile kauli au matendo ya jaji kabla hajasikiliza au kuamua kesi, pia zile zinaweza kukupa wasiwasi na wewe ukasema mimi sitamani kuendelea na jaji huyu, sina imani naye.
Nina imani nayo.
Wakati mwingine kuna swala la historia, yani historia ya jaji BK ni yani kukandamizaga tu hata palipo na ukweli, sio, unaelewa? Kwa hiyo kama kuna historia na mliwahi kurejea mkaona kuna namna fulani huyu jaji hatufai, mna haki ya kusema, lakini kwa kueleza vile vile kwa kina. Sasa kwenye utaratibu wako sahihi kabisa.
Labda zile picha zinazotembea kwenye mitandao ambazo zinaonekana huyu Jaji Mwanga kama kavaa shati.
Hizo labda
Kama kavaa shati.
Ambalo lina viashiria
ni shati
Sijue, labda kavaa
shati lenye shati.
amevaa, ni labda kava, labda pia inaweza kuwa sababu kuwatia wasiwasi Chadema kusema hatuwezi kuendelea na jaji huyu.
shati.
Kwenye hizo sababu tatu nilizozitaja ni kubwa, lakini pia wamefuata utaratibu mzuri sana, wamewasilisha maombi yao, lakini kama haitoshi kwenye maombi, nategemea kuona wameeleza kwa kina sababu za kumkataa mheshimiwa jaji. Lakini pia uamuzi unaofuata ni mahakama kujadili, si ndio bwana? Mahakama kisha jadili, basi itatoa uamuzi kwamba wanaendelea na jaji huyu huyu au wanabadilishiwa jaji kwa mujibu wa maombi waliyoyaomba.
Ya, lakini ukiangalia kesi waliofungua ni watu wa Zanzibar wengi.
Sawa, tunaye
Ukiangalia makamu mwenyekiti, yes, na wale wajumbe wa bodi wa Zanzibar na nini.
aliyefungua makamu mwenyekiti na hata yule mama Maulida, mama Maulida Kombo.
Kwa hiyo walicholalamikia pia ni usawa wa mgawanyo wa hizo rasilimali, kwamba bara na visiwani inaonekana kwamba kuna changamoto.
Kuna changamoto.
Sasa tunasaidiana. Changamoto hiyo kwa mujibu wa haya maelezo ni ya uongozi huu au tangu uongozi uliopita?
Hapana.
Toka uongozi ule, kwa sababu kesi haikufunguliwa juzi.
Uto.
Sasa wewe ulikuwa makamu mwenyekiti, hebu nani Dr. Rugemeleza Nshala, nikae na maneno yangu nitawatapikia ushaji, basi niende tu pengoni salama.
Kwamba bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walikuwa wameandika barua wakimwomba Jaji Hamidu Mwanga ajitoe katika kesi hiyo kutokana na yale mambo amri ambazo alitoa tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2025, ambazo wao nadhani kwamba kuna vitu ambavyo wamelalamikia kwamba havikwenda sawa. Na baada ya hiyo hoja kuwa imeletwa upande wa walalamikaji ambao Saidi Isa na wenzake wawili, mawakili wao wamesema kwamba wao walikuwa hawajapata hiyo barua, na madhari inagusa mwenendo mzima wa jinsi ambavyo jaji alijielekeza kuhusiana na hiyo kesi, na wao wana haki ya kuweza kutoa maoni yao kwamba hayo maombi ya jaji kujitoa ambayo yameletwa na wajibu maombi kama yanaweza, kama yana mashiko, ili mwisho wa siku wawe katika nafasi nzuri. Wasema wao taarifa wameipata leo na wanahitaji muda wa kuweza kupitia hayo maombi, malalamiko hayo, na wao waweze kuwa na kitu cha kusema kuhusiana na malalamiko hayo. Kwa kuwa ni kanuni ya msingi kwamba kila mtu ana haki ya kusikilizwa, hapakuwa na chaguo jingine. Jaji baada ya kusikiliza amesema kwamba basi anaahirisha kesi hii mpaka tarehe 14 ya mwezi wa 7 2025 saa 4 asubuhi ili kuweza kusikiliza malalamiko ya ambayo yameletwa na wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu, pamoja na vile kuwasikiliza wale wajibu maombi, wale walalamikaji wenyewe katika kesi ya msingi. Mwisho wa siku jaji aweze kufanya uamuzi kama anajitoa au ajitoi, na baada hivyo kuweza kutoa uamuzi sasa kama ajitoi maana yake anaendelea vipi na kesi, na kama anajitoa ni kitu gani kitafanyika. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yameendelea. Asante.
Aliyechelewesha barua.